Matumaini yangu uko salama kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mushalangwa TV Online. Saa hizi kabisa uko nami, aidha uko nasi kwa kuweza kutufuatilia katika vipindi vyetu vya kila leo vinavyokujia. E bwana, leo nimeona nikujie na hii moja kati ya habari kemkem ambazo zinazojiri kwa sasa, habari ambazo zinasisimua vichwa. Kama unavyojua kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilifanya uchaguzi mkuu tariki 20 Desemba kuelekea tariki 23, ambapo kabisa tayari matangazo yametolewa na aliyetangazwa kama rais wa jamhuri wa muda aidha kwa sasa anayefahamika ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ambaye ilikuwa pia ni rais aliyemaliza muhula wake na ndiye aliyeonekana tena kuweza kupigiwa kura na wakaji wengi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aidha niseme na raia wengi wa Kongo. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kama ulivyokuwa unajua kwamba tulikuwa tukisubiri sana kwa hamu kuweza kuona matokeo ya manaibu, yani wabunge wale wa kitaifa, wabunge wa mkoa, lakini pia wale mabunge aidha manaibu wa manispaa ambao walikuwa wakisubiriwa kabisa kuweza kutangazwa hii leo tariki hiyo kesho kwa mradhi tariki 3 mwezi wa kwanza. Lakini kulingana na mambo yasitofahamu ambayo yamejitokeza kwa ufundi wa CENI, kumaanisha kwamba CENI imedai kwamba katika kibarua chake cha kwanza kabisa cha namba 001 mkato CENI mkato 2024 kimekwenda kutangaza kwamba kabisa hakutakuwepo na matangazo yoyote ya kuweza kutangaza wanabunge wa mkoa, manispaa, lakini pia wale wa kitaifa kwa tariki hiyo ambayo ilikuwa ikisubiriwa ya tariki 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024, lakini wamesema kwamba watatangazwa baada ya tariki hiyo, lakini hawakuweza kukamilisha ni tariki gani ambayo watakayotangaza hawa manaibu waliosalia. Hili ni jambo ambalo linaweka wasiwasi katika vichwa vya wagombea, lakini pia linaweka wasiwasi kwa wakaaji. Hatujajua labda CENI ina malengo gani kufanya hivi, lakini kwa mujibu wa CENI kupitia kibarua chake imetaja kwamba bado wanazidi kuhesabu, yani hesabu bado zinaendelea. Kama mnavyojua wagombea kwa ukandidati wa upresidenti aidha wa kiraisi walikuwa ni wachache, walikuwa 21, umeona. Lakini kwa upande wa wagombea wa manaibu ni wengi wengi wengi, elfu na zaidi, yani ni wengi. Sasa kusema wachanganye zile namba zote, yani ni takriban hata 4,000. Kusema wachanganye wote manispaa inaweza kufika hata 4,000 kuelekea 5,000 hadi 6,000. Ili kuweza kufanya hesabu inachukua muda kabisa, ndio kwa sababu CENI imekwenda kutoa tangazo la kuomba radhi sana kwa wakaaji, kwa wale waliopiga kura, lakini pia kwa wagombea kwamba itakwenda kuwatangaza hivi karibuni, matokeo yatatokea ambayo kabisa kila mmoja anasubiri kwa hamu sana. Mpenzi mtazamaji wa Mushalangwa TV Online, hivi ndivyo barua ya CENI ilivyoandikwa kwa lugha ya Kimombo. Kwa hiyo CENI inaomba kabisa uvumilivu kwa wale wote ambao walikwenda kupiga kura. CENI inaomba kabisa radhi radhi, lakini pia kuvumiliwa. Mpenzi mtazamaji, cha kuweza kusema labda una maoni yako, unafikiri kwamba CENI inalenga nini? Aidha ina malengo gani? Aidha ina mafikiri gani dhidi ya kufanya hali hii? Kwa nini kipindi cha zamani hakukuwepo na hali kama hizi? Hatua kama hizi kabisa hazikuwepo. Ni hatua ambazo zilikuwa zikitokea, yani unakuta wanatangaza vyote kwa pamoja, lakini kipindi hiki imekuwa ni tofauti kabisa, imekuwa ni tofauti yani hata kwa kupiga kura, imagine kupiga kura kunachukua ni siku moja, lakini kwa muhula huu imechukua siku 4 kuelekea hata siku 5 sehemu zingine. Hivi ni kipi ambacho hakiendeki kwa CENI? Lakini pia ukiangalia vizuri hali ambayo watu wamepiga kura ni yale ambayo kabisa haijaridhisha. Labda CENI kwa kipindi kijacho, labda kwa uchaguzi ujao wa mwakani 2028, Wangekwenda kurekebisha haya mapungufu fulani ambayo yamekwenda kuonekana kipindi hiki. Mimi ni London Mushalangwa Israel. Na kuomba tu kitu kimoja, mpenzi mtazamaji, ili upate habari zetu usikose kusubscribe channel yetu ya Mushalangwa TV Online.